Kamati ya hisani katika jamii iliundwa na wadau wa maendeleo katika kata ya Ngokolo kupitia kikao cha wazazi kilichoketi shuleni hapa chini ya usimamizi wa shirika la COWOCE, na ikaundwa kamati maalum kwa ajili ya kusimamia ujenzi wa choo hiki, ambapo wajumbe mbalimbali kutoka serikali ya mtaa na wananchi walihudhuria. Mkurugenzi wa shirika la COWOCE alitoa mafunzo kuhusu namna mradi wa hisani katika jamii unavyotekelezwa, na baada ya mafunzo hayo wajumbe walichaguliwa ili kutekeleza mradi huu wa hisani katika jamii ndani ya shule hii. Kamati hii ilianza kazi tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2024, siku chache tu baada ya kuchaguliwa, ambapo zoezi la ukusanyaji wa rasilimali lilianza likiongozwa na mwenyekiti wake. Tarehe 1 ya mwezi wa 3 zoezi la ujenzi lilianza. Siku 10 baada ya kamati kuanza kazi, zoezi la ujenzi lilikamilika tarehe 13 mwezi wa 8, yani ni miezi 5 iliyopita baada ya kamati kuchaguliwa na kuanza kazi. Gharama za ujenzi. Kwa mujibu wa mchoro wa ujenzi na makadirio ya bajeti, yani BOQ, ujenzi wa choo cha wasichana Mapinduzi B ulikadiriwa kutumia kiasi cha shilingi milioni 7,500,000 tu. Hata hivyo, ujenzi huu umetumia kiasi cha shilingi milioni 7,806,700 tu. Mafanikio yaliyopatikana. Kamati ya hisani imefanikiwa kukamilisha ujenzi wa matundu matatu ya choo cha wasichana Mapinduzi B pamoja na chumba kimoja maalum cha watoto wa kike au wasichana kwa ajili ya kujisitiri. Hivyo wasichana watasoma kwa utulivu na mahudhurio yao katika vipindi darasani kuongezeka na kuendeleza kiwango cha ufaulu kuwa juu na ubora wa elimu wanayoipata. Kamati kwa niaba ya shirika la COWOCE inatoa shukurani kwa watu na taasisi mbalimbali ambazo zimekuwa bega kwa bega katika kuhakikisha kuwa ujenzi wa choo cha wasichana kwenye shule hii umekamilika. Aidha, kamati inashukuru sana shirika la Companion of Women and Children Empowerment au COWOCE kwa ufupi, wakishirikiana na shirika la Thubutu Africa Initiative au TAI kwa ufupi, kwa kuja na mpango ambao umeleta matokeo chanya kwa wanafunzi wa shule ya msingi Mapinduzi B. Aidha, tunawashukuru pia kwa namna ya pekee walimu wa shule hii na wazazi wa shule ya msingi Mapinduzi B kwa ushirikiano wao waliotupatia. Wazazi walichanga michango yao mbalimbali ya vitu na fedha. Aidha, kamati inamshukuru kipekee Jonta Investment kwa mchango wake wa hiari aliotoa katika ujenzi wa choo cha wasichana. Lakini mwisho kabisa, kamati inawashukuru wote waliotoa ushirikiano na kushiriki kwa namna moja ama nyingine kufanikisha ujenzi huu. Kamati ya hisani katika utekelezaji wa mradi huu imebaini kuwa upo uwezekano mkubwa wa jamii kushiriki katika shughuli za maendeleo katika kusaidia jamii yao wenyewe. Hivyo tunapendekeza mradi huu utekelezwe mahali pengine pia katika halmashauri ya manispaa ya Shinyanga na maeneo mengine. Ni ushauri tumeona inawezekana watu wakipewa elimu wakashirikishwa wanajitoa kwa moyo wa pekee kabisa.
Nimesikia kwenye maandishi yetu haya yanasema kwamba ili shirika angalau liende sehemu nyingine lenyewe likatoe msaada kama huu, lakini mimi nasema bado lisiende sehemu nyingine, bado sisi hapa tuna uhitaji mkubwa sana, izidi kubaki hapa. Ukilinganisha idadi ya wanafunzi tulionao kwa mujibu wa usajili wa wanafunzi, mfumo wa usajili wa wanafunzi ambao unaitwa PREM, tuna wanafunzi 1145. Hivyo wanahitaji matundu 50, yaliyopo ni 4, bado 46. Tuna uhitaji mkubwa sana. Kwa hiyo bado tunawahitaji wazidi kuwepo.
Nafikiri kuna siku nilimpigia mwalimu mkuu simu nikamuomba kwamba anipe idadi kamili ya sasa. Katika ile idadi kamili ya sasa ni kwamba sisi COWOCE hatutoondoka Mapinduzi B kwa sababu kuna vyoo ambavyo tunakuja kuviongeza na vile vyoo vitakuwa ni kwa ajili ya watoto wa kiume.
Katika shule ya hii ya Mapinduzi kwenye swala la choo, tukaona kwa nini tusije na hii hisani kwa jamii kwa ajili ya kutengeneza choo katika shule hii. Lakini tuliposhirikiana na wadau kadhaa pamoja na mkuu wa shule pamoja na watu wengine, tukapata msaada na nguvu kutoka kwenu, mkatusaidia tukafanikiwa katika Kujenga hicho choo chenye matundu matatu pamoja na chumba cha wasichana cha kujistiri. Kwa hiyo nawashukuru kwa kila mmoja mmoja aliyejitoa kwa namna moja au nyingine, lakini pia tunaomba msichoke katika kututia nguvu, kwa sababu pia kama mwenzangu alivyosema, mwisho wa mwaka tutakuwa na program nyingine. Tutakuwa na program nyingine ambayo itahusisha ujenzi wa choo katika shule hii ya Mapinduzi. Kama tulivyoona kwamba tumefanikiwa kujenga vyoo vya wasichana, lakini bado tuna changamoto ya vyoo vya wavulana. Hivyo basi mwisho wa mwaka tunategemea tutakuwa na program nyingine ya ujenzi wa vyoo vya wavulana. Hivyo tutaomba pia mtuunge mkono.
Na kwa nini tunatekeleza miradi ya hisani kwenye jamii zetu? Uhitaji ni mkubwa sana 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 kwenye mashule, na tukisema kwamba tusubiri vitu vyote vifanyike na serikali, kuna vitu ambavyo havitafanyika kwa wakati na kuna uhitaji wa dharura, na ndio maana tukaja na namna ambayo ya kutekeleza mradi kwa njia ya hisani baada ya kuona inawezekana. Hisani ni kitu kizuri kwa sababu kinakupa wewe unakuwa na ule uelewa, lakini pia unaona umuhimu wa kile kitu ambacho kimefanyika kwenye eneo lako husika. Na ndio maana sasa hivi miradi mingi tunaitekeleza kwa njia ya hisani. Kwa sisi kama Thubutu Africa Initiative tupende kutoa shukrani zetu za dhati kwa wadau wote wa maendeleo ambao wametusaidia kukamilisha ujenzi ambao umeanzishwa na wanakamati wakishirikiana na shirika la COWOCE. Lakini pia napenda kutoa shukrani za dhati kwa wazazi wote pamoja na kamati ambao walikuwa bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba kazi ambayo ilianzishwa inakamilika. Nipende kuomba kwamba huu uwe mwendelezo, isiwe mwisho wa hii kazi kumalizika, lakini iwe ni mwanzo wa kazi nyingine kuendelezwa.
Kwa hiyo nishukuru kwa hilo na niombe pia tuendelee na moyo huo wa kujitoa. Binafsi niwashukuru wadau wote ambao wameshirikiana na kamati ya ujenzi katika kulifanikisha hili, likiwepo na mimi mwenyewe kama mdau, kama mtendaji wa mtaa, tumeweza kushirikiana kwa kila mmoja alichoguswa aliweza kuchangia. Kwa hiyo niwashukuru sana wadau wote ambao wako kwenye orodha niliyopokea, lakini pia nishukuru hata wale ambao walitoa nguvu kazi zao kwa ajili ya kufika hapa, mchango wao tunautambua.
Kwa majina anaitwa Mwajuma Omar Hussein, nasomea katika shule ya msingi Mapinduzi B, darasa la 7. Shule yetu kiukweli tulikuwa tuna changamoto ya vyoo. Tulikuwa tuna matundu mawili mpaka ikafikia yani, na wanaume walikuwa na vyoo vyao, lakini vyoo vyao baada ya kuharibika tukabidi tuweze kugawana tundu moja kwa tundu moja. Na katika hali ya kuwa tunakuja kujisaidia, tunajikuta tunakuja tunakutana yani mvulana na msichana, tunajikuta wote tumekuja kwa sehemu moja, na ukikuta unakuta hata hii shule ina wanafunzi wengi na matundu tunayotumia ni mawili tuna, na yanaweza kutusababishia madhara kwa sababu matundu ni madogo na vyoo havina ustawi mkubwa, yani vyoo vimeharibika. Unakuta ni japokuwa walimu walijitahidi ili vyoo viweze kuwa visafi, lakini ndio hivyo, unakuta ni matundu ni mawili, lazima kuna watoto watachafua. Sana sana hapa kwa sisi wasichana wakubwa, vyoo lazima tuwe unakuta ni vyoo hata haifiki mwezi tayari vimeshaziba. Watu tunatumia zile taulo za kike tunasema pedi, wanatupia mule. Kwa hiyo walimu nawaletea changamoto ya kuanza tena kuzibua vyoo. Hivi vyoo vimeshazibuliwa zaidi ya mara ngapi? Kama vinavyoonekana pale, vyoo ni vidogo na vyoo tulikuwa tunatumia matundu mawili, na sasa hivi tumeongeza matundu manne na chumba kimoja kikubwa ambacho tunaweza kujihifadhia sisi watoto wa kike. Tunawashukuru sana waliokuja kutuonesha vitu, waliokuja Jengea hivi vyoo na wazazi wetu pia na mashirika waliotusaidia katika kujenga hivi vyoo, tunawashukuru sana kwa sababu tulihangaika sana. Inafikia wakati mtu unajisaidia nje, ukishajisaidia nje watu wanapita wanakuona, inakuwa ni aibu, na wengine wanatoroka mpaka nje ya shule. Unakuta mtu hawezi, anataka hata kujisaidia labda haja kubwa, anashindwa jinsi ya kufanya kitu chochote, anabidi atoke nje ya shule. Inakuwa ni changamoto unapo ukirudi umetoka nje ya shule ni unapigwa, au wengine wanaogopa hawarudi kabisa. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio mambo yaliyotutokea katika hii shule. Tunawashukuru sana waliokuja kutujengea hivi vyoo, tunashukuru, na leo ndio siku ya kuvizindua, tutaanza kuvitumia. Tunawashukuru sana, tunashukuru sana shirika la COWOCE, maana yenyewe ndio lililotusaidia hapa.
Kwa majina naitwa Aika Emmanuel Helman, nasoma darasa la tano katika shule ya msingi Mapinduzi B. Wakati zamani hapa tulikuwa tuna vyoo, walimu walikuwa na vyoo vyao ambavyo kama unaona hivi hapo, si vya kwetu vilikuwa hivi hapo. Sasa wakati bado tunavitumia hivyo vyoo, tunaenda navyo, kwa bahati mbaya vyoo vikawa vinadidimuka, tukawa tunaambiwa kwamba hauruhusiwi kuingia humo, tukawa tunahangaika, tukabakiza sisi choo kimoja ambacho wasichana walikuwa wavulana wanaingia choo chao, na sasa tunaingia choo chetu ambacho kikabakia tundu moja. Baada ya muda tena na hivyo vyoo tena vikaharibika, ikaona kwamba walimu wakasema kwamba hivyo vyoo ambavyo walikuwa wanatumia wenyewe watupe sisi wasichana, maana bado ambapo sisi bado tunatumia ile ambalo bado halijadidimia, kwa ile kule bado halijadidimia, sisi kwa limeshamaliza kabisa, huwezi hata kuingia, ukikanyaga tu unadumbukia. Tukaamua kama sasa wasichana tuchukue vyoo hivyo vyote viwili, maana wanafunzi tuko wengi, tukakubali, tukawa tunatumia. Sasa baada ya muda tena na wenyewe vyoo vyao vikaharibika, wakaona na sisi tugawane tundu moja moja. Sasa tukawa tunaenda hivyo hivyo maisha hapa na pale. Ikafikia hatua kwamba COWASA wakaja hapa wakasema kwamba nataka tuwajengee vyoo. Sisi tukawa tunakaa tunatulia, tukaja tukashangaa choo kimeshainuka, tukawa tuna furaha sana, tukasema COWASA ametusaidia sana, maana bila watu tunahangaika sasa hivi hapa tunaenda hadi huko nyuma tunaharibu mazingira, watu tutakuuma matumbo ndio kuuma, yani hata walimu wanashindwa kuelewa. Unakuta mwalimu anafundisha darasani, mtoto anaumwa tumbo, hapo tayari ameshashusha kiwango kile cha taaluma ambacho sisi tulikuwa nacho. Mwanafunzi alikuwa kila siku anaumwa tumbo, kila siku huyo huyo, kwa nini? Kumbe wanafunzi wajisaidia huko vile, shangaa mnakutana kama alivyosema mwenzangu hapo, msichana mvulana mnakutana sehemu moja hapo, shangaa watu wengine, watoto wengine ambao hawana aibu, akikuona tu mwenzake, nimemwona fulani sehemu fulani fulani alikuwa anajisaidia. Kwa hapo inakuwa inaleta utatanishi mno. Sasa alivyokuja akawa anatusaidia mno kujenga vyoo, kwa tunashukuru sana kwa uwezo wao kuja kutujengea choo. Nasema asante, nasema asante, Mungu awabariki kwa kila alichokitoa. Mungu awaongoze, awaendelee tena kuongoza mashule mengine ambao hawana vyoo. Tunamshukuru pia mwalimu wetu mkuu hapo kwa kushirikiana na wazazi, wajumbe wa kamati walikuwa wanakuja kila siku. Msimba Ng'ombe alikuwa aje hapa kuangalia mwalimu asubuhi akifika, yani kitendo chake cha kukagua vyoo na hakikisha wanafunzi wako salama, vyoo vinasafishwa. Kwa hiyo tunasema kwanza tunashukuru sana kwa kutujengea vyoo, tulikuwa tunahangaika. Yaani tunawashukuru sana, Mungu akawaongezee pale walipotoa.